Tunawakaribisha tena kwenye sheni yetu Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona chakula yenye inaachaka banamuke mingi banakuwa na madouleur, banalumia sana, maumivu mingi mutumbu siku yenye au maperiode zenye bako mumaregle. Unajua kama hii ni probleme yenye banamuke mingi wanakutana nayo. Saiko muregle analumia sana, anakuwa anasikia maumivu sana mtumbu. Vinaacha kama ni mwanafunzi hataenda masomo, kama ni mwanamke mwenye iko na kazi inaweza acha haende hata kukazi nafasi siku 2 siku 3 aende kukazi juu ya maumivu mutumbu. Lakini maumivu bien que inaletewaka la plupart des fois na probleme ya mahormone zenye haziko kumustari mutumbu yako, mutumbu mumwili yako. Hii inaweza letewa na ile machakula yenye unakulaka kila siku au yenye unakunywa kila siku. Ile wakati yuko moregle au peke ndio ina provoke sasa ile madouleur inakuwa ya nguvu sana, inakuwa makali sana. Ndio maana hii vitu unapasha bievite, unapasha biepuka wakati yote yenye uko moregle. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson, mimi nawapatia mashauri ya afya kila siku. Kama ni mara kwanza mnaona video zetu, na kuomba uklike kusabone, uklike ku j'aime, na ujue kama tuko na chaîne ya YouTube jinayo Muganga Nipe Shauri. Unaweza enda ku YouTube unaklike ku s'abonner, ku j'aime, vile vyote juu ukuwe nafuata mafundisho yetu ya kila siku. Kitu ya kwanza yenye unaweza jua yenye inachaka watu wanakuwa na madouleur mingi mutumbu, analumia sana mutumbu wakati yenye iko maregle ni machakula yenye iko amo mabiungo ya mingi. Hii mabiungo mapiment, macurcuma, mapersil na vingine vyenye munayua vyenye munaongezeaka juu chakula ikuwe butamu sana. Vile vyote vyenye vile viungo vyote vinaongezeaka juu chakula ikuwe butamu. So natiamo vya mingi muchakula wakati yenye uko muregle. Hii viungo vinachaka estoma yako haitatumika mzuri. Sasa vinaacha estoma haitatumika mzuri, vinaacha estoma inafanya aside ya mingi. Sasa estoma inasekrete aside ya mingi. Hii aside ya mingi inaacha unalumia sana. Me na nyuma pale ile aside ya mingi inaacha unakuwa na makrampe mtumbo. Hii makrampe sasa ndio unasikiaka sous forme ya madouleur. Unasikia sasa wewe unakuwa deja nalumia mu matrice yako iko ajicontracte juu damu itoke, ile damu ya regle, kisha na unaongezea ingine maumivu ya matumbutumbu yenye kwa ajicontracte juu ya ile aside ya mingi yenye kwa tengenezewa mu estoma juu likula vile vima ile machakula iko mo viungo ya mingi. Ndio maana tunakuomba wakati yote unajua uko mu regle, punguza viungo vyenye unatia chakula. Okay? Punguza viungo iwe ile vyote vile unatia juu chakula iko tamu, juu ikue na harufu ya mzuri, punguza kidogo. Okay? Hivi vitacha estoma yako haitatengeneza asidi ya mingi na vinakupunguzia ile macrampe abdominal. Kitu ya pili yenye unapasha jua ni chakula, ni nyama. Hii nyama surtout hii manyama ya roti. Hii manyama ya roti inakuwa kwa mo wanaita ma graisse saturée, ni mafuta ya mubaya yenye inakuwa kwa ile manyama. Lakini ma recherche zilifanyaka kunyama balikutanaka hizi nyama, surtout hizi manyama za roti, so unazikula zinachaka ile matrice yako inajicontracte sana. Sasa inajicontracte sana njo douleur zinaongezeka. Unasikia deja kama wewe ulikuwa na madouleur kidogo, kisha uko akula nyama periode yenye uko maregle, inaacha douleur zinakuwa mingi sana, unakuwa na maumivu ya mingi sana, na njo benezi acha hauende kwa masomo, hauende kukazi, haufanyi activite zako, haupangi mipango yako juu ya nini? Juu uko nalumia sana mtumbu, juu ya nini? Juu ulikula nyama, unapenda butamu ya nyama. Okay? Donc siku yenye uko muregle d'office kwa napunguza nyama au uziache ukule vingine, parce que ukikula vingine mwile siku 2 ile siku 3 unatoka muregle hutakufa kitu. Okay? Kitu ya tatu yenye unawezi jua yenye naacha watu mingi banalumia mtumbu sana wakati yenye bako muregle ni chakula ikwamo chumvi ya mingi. Sasa tunasema chakula ikwamo chumvi ya mingi, watu wanawaza tu ni ile chumvi yenye unatia, lakini kamata mabrochette zenye unauzaka, masaucisson zenye unauzaka, majambon zenye unauzaka, makayabo, okay, vile vyote vinakuwa kwamo chumvi ya mingi sana. Hii chumvi ya mingi inachaka mtumbu, unasikia sasa tumbu inavimba, Okay, unakula chakula kidogo unasikia tumbo inavimba, on dirait ulikula 10 kilo ya chakula. Pourtant vile vyote biko naletewa na nini? Na ile chakula iko amo chumvi mingi, njo inaacha magazi zinakuwa za mingi mu matumbutumbu yako. Kisha sa magazi zinakuwa mingi mu matumbutumbu yako, njo bina provoquer ile madouleur ya mingi pale. Deja unakuwa na problème, unajiletea maproblème mu matumbutumbu, kisha na uko na ingine problème mu matrice yako, kisha douleur zinajiongezea. Unasikia sasa wakati yenye uko mu période ya règles, uko mu masiku zako za mwezi, ifo kupunguza machakula ikwamo chumvi ya mingi. Kitu ya tatu. Ya ine, ifo kupunguza chakula yenye kwamo masukari ya mingi. Hii masukari ya mingi sasa unaikula masukari ya mingi, unasema mchele, unasema kaunga, unasema machai ya asubuhi ikwamo sukari ya mingi, unasema maspaghetti, hii vyote vinakuwa vikwamo sukari ya mingi yenye inakuleteaka inflammation mu mwili yako. Si inaleta inflammation mu mwili yako, hii yote inakukoze hii madouleur yenye unasikiaka, ile maumivu yenye unasikiaka wakati uko mu règles. Ndio maana wakati yenye uko mu règles, punguza ile machakula, ile machai ya asubuhi na masukari mingi, mamikate, mamchele mingi. Unaweza kula mchele kidogo, unakula kamkate kidogo, unakula kandazi kidogo, unakunya bui ya bila sukari au chai ya bila sukari, au unatia sukari kidogo yenye asikilikani. Okay, problème ni juu batu mingi banazoea kukunya vitu vikwamo masukari mingi, inakuwa saa ginsi ni madrogue yenye basha drogue cerveau yake juu akwe na kunya vitu ya masukari mingi hivi binakuletea ile madouleur ya mingi. Sasa inakuletea madouleur ya mingi, inaacha kufanya kazi na ingine activités zako. Kitu ingine unapasha jua ni café. Okay, café inakwamo caféine. Hii caféine yenye inakwamo café inaachaka ma vaisseaux, okay, ma mishipa yenye inatembeza damu mumwili haitatembeza damu mzuri, na kama damu haifike kumatrice mzuri, inachaka douleur zinaongezeka sana. Donc siku yenye uko mu règles, ukipenda unaweza acha ta café, unaiacha pendant 2-3 jours, au utakufa kitu en attendant que règles zako ziishi. Kitu ingine ni mafrites, mafrites za birai, mafrites za bijumba, mafrites za bisamunyu, mafrites za ndizi. Hizi zote ni frites zenye ni chakula yenye inakuletea ile maproblème, ile inflammation. Juu ya nini? Mafrites kwanza juu ya ile façon ya kubikalanga, ingine ni juu ile mafuta, surtout mafuta yenye banakuwa balisha changer, balisha tumikisha mara pili mara tatu. Ifo unajua kama ile mafuta ikishatumikishwa mara mingi, banatiamo biraiwa mara kwanza, banabitosha, wanatia mara pili, banabitosha, wanatia mara tatu, banabitosha. Unaenda kutana tuseme kalitre ka mafuta balisha katumikisha ku 10 kilo ya birai yenye batapana mufête na vingine. Ile mafuta yenye bako batumikisha ku birai vya kufuata vya ine vya tano, ile mafuta inaweza kuletea cancer. Problème ba mingi hababijua. Juu nenda kula kama unazoea kula vile sana, isiku unaanza ba mu Afrique batu mingi wanaanza churuza tena mafrites za vile kubarabara. Unakia tu na unasema hiyo nimpatie tu frite tu tuapate hivi mimi nataka kula. Unakula mea uye venye uko nakula viko kuletea ma problème. Hizi frites nazo zinakuletea ile ma flatulence, unasikia mtumbu kuna vimba alors que ukukula kitu. Hii ma flatulence ndio ina provoque, inaacha douleur zako zinakuwa intense. Kitu ya mwisho unapasha jua ni kukunya pombe. Sasa tunasema kukunya pombe yako kukunya tu ipa mapombe ya Bralima, ma Primus, ma Turbo na vingine. Na hii mapombe ya kienyeji bana baletea seni mavin, aseni mandale, aseni vitu gani. Ile mapombe yote ni pombe zenye zina déshydrataka, zinapunguzaka mai yenye uko nao mumwili, na saa mai inapunguka mumwili yako, hivi vyote vina accentue, vinaongeza intensité ya douleur ya maumivu. Maumivu inaongezeka wakati yenye uko mu règles. Ndio maana wakati yote uko mu règles, il faut kuéviter, il faut kuacha ile vitu yote mnakunyaka, mavin, mandale, maprimus, maturbo, makasiksi na ingine sorte yote ya mapombe ya kienyeji yenye batu wanakuwa kwa kunywa, yenye à part que le fait que inaharibishaka foie yako, maini yako, inaharibisha figo zako, inaharibisha estomac yako, inaharibisha bongo yako. Lakini hii pombe qualité yote ya pombe inawezaacha unakuwa na madouleur mingi wakati yenye.